Chidi Benz sasa hivi siwezi mfuate kwenye cheche, ameshaanza kupona pona.
Ila watu wangu wajua hata nitoke hapo uchi, wajua kavaa nguo.
Siwezi kusema kwamba eti kwa sababu Shamsa kaolewa basi kesho na kesho kutwa jamani tegemeeni.
E News.
Oh yes, it's another day, a beautiful day, nzuri kabisa. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Susan Bena, ila tu unaweza ukaiminya kidogo ukaniita Suzy, right? Asante sana kwa TTCL ambao ndo wananifanya mimi niwe poa hapa. Ingia tu kwenye tovuti ya www.ttcl.co.tz. Pia niko na Timeless Saloon ambao wananifanya mimi nipendeze. Unaniona makeup yangu imekaa poa kabisa, nywele zangu nini, niko fresh. Wanapatikana pande za Bamaga. Bana, tuanze kwenye mastori ya town tukaangalie leo nani ambaye amenukinukisha kwenye story ya kwanza kabisa. Leo zamu ya nani leo? Leo zamu ya Sholo Mwamba ambapo amesema kwamba Kazi Kazi ni video ambayo ilimpa wakati mgumu sana Professor J wakati wanashoot. Nini ambacho kilitokea mule ndani?
Pale watu wanacheza kamari, ujue pale kulitokea kama mtafaruku, kwa maana hiyo pale mtu kama vile walipigana, ni umeona. Kwa hiyo vile vitu Professor J yeye alikuwa anaviogopa.
Hiyo story niko nayo leo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini bana, pia ENewz tulikutana na nguli wa comedy nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Senga mwenyewe. Yaani wewe ukimwangalia tu unacheka.
Wengi wao ni waigizaji, comedian ni wachache, ila wapo wachezeshaji comedy.
Naye amesema kwamba sasa hivi hakuna comedian Tanzania bali wengi wao ni waigizaji. Yes, hiyo story niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini story ya tatu pia ambayo tuko nayo siku hii hapa leo inamhusu muongozaji pamoja na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia Haji Adam.
Unakuwa na zile ABCDs. Yaani ni kama vile mtu ambaye hajasomea unesi afa akamchome mtu sindano. Inakuwa kitu inakuwa ubabaishaji.
Hiyo story pia niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Don't go anywhere kwa sababu leo mastori ya leo ni moto. Bana, tuanze kwenye KKM kutoka kwenye mitandao. Ni video imenichekesha sana na mimi hata mwenyewe itakufanya ufurahi na siku yako iende poa. Huyu mama alikuwa amepanda gari ya mwanae, yani mwanae ndiye alikuwa ana drive, right? Lakini sasa condition ambazo alikuwa anampa mtoto wake wakati anaendesha gari ni noma. Mcheki na hiyo video hapo na mimi itakufanya siku yako iende poa.
What? You didn't see that pulling out the driveway?
It was a car that just passed. I seen the car.
Slow down, slow down. The speed limit is 35.
I'm doing 15.
It's a street! You didn't see the back of that car?
Yes, I'm not close to the curb.
it's a curb over there. Keep your foot on the brake.
It is on the brake. I'm just...
Oh my goodness, you're gonna kill me before I get to the doctor's office.
Alright, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy. Yes. Bana, sasa hivi ni time ya nini? Ni time ya short back. Twende tukaangalie siku kama ya leo kwenye industry. Nini ambacho kili happen miaka hiyo iliyopita? So unajua tena leo ni Thursday, so tuna throw back.
This place has known magic. Very dark. Very powerful.
Hii ni ENewz Short Back. Je, unazikumbuka zile movie za Harry Potter? Harry Potter and the Chamber of Secrets, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, Harry Potter and the Goblet of Fire na Harry Potter and the Order of Phoenix.
Take my hand.
They can't tear them apart.
Then, jina la Draco Malfoy halitakuwa geni kwako. Draco Malfoy ni mwigizaji katika movie ya Harry Potter, mwigizaji ambaye hucheza karakta ya kama mpinzani wa Harry Potter. Jina lake halisi ni Thomas Andrew Felton aka Tom Felton, aliyezaliwa Septemba 22 mwaka 1987, Epsom, Uingereza.
Voldemort has chosen Draco Malfoy for a mission.
Evil will pass through from their world into our own.
Performance yake nzuri katika movie ya Harry Potter and the Half-Blood Prince na Harry Potter and the Deathly Hallows Part 1 zilimpa ushindi wa MTV Movie Awards mara mbili mfululizo mwaka 2010 na mwaka 2011. Felton Pia ameigiza katika movie ya Rise of the Planet of the Apes na Against the Sun mwaka 2014, na kwa mwaka huu 2016 amepata shavu kubwa zaidi la kuigiza katika movie kali ya kutafutwa kwa Yesu baada ya kufufuka, movie inayoitwa Reasons. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
These are mad times we live in, mad! And the darkest hour
This is beyond anything I imagined.
is upon us all.
In my life, I've seen things that are truly horrific.
Alright, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV and right now ni time ya mastori ya town. Tukaangalia leo nini ambacho kimehappen ndani ya industry ya Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, story ya kwanza ambayo tuko nao siku hiyo pa leo inamhusu, yes, mkali wa Singeli nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Sholo Mwamba. Bana, kuna ngoma ambayo ilifanyika kati ya Sholo Mwamba pamoja na Professor J, lakini ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Kazi Kazi, ambayo hiyo ngoma inafanya vizuri sana kwenye vituo mbalimbali vya TV pamoja na radio. Lakini tulienda kuongea na Sholo Mwamba akasema kwamba video ilimpa wakati mgumu sana Professor J wakati wameenda kuishoot, na video yenyewe ilienda kufanyika pande za uwanja wa Fisi Manzese. Wewe unajua jinsi gani uwanja wa Fisi palivyo, afu mtu mkubwa kama Prof anaenda pale, wamefunga music na nini, akaona mateja ameshaanza kusogea sogea nini, wakiwa na mamikuki yao, wakiwa na visu, sijui alihisi kitu gani ambacho kili happen. ENewz ilimtafuta Sholo Mwamba na kumuuliza kuhusu issue hapo, na alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu Professor J alijisikiaje siku ile ambayo issue kama hiyo ilikuwa inaendelea.
Ya ule mchongo kwanza bwana ilikopo si mchezo, kwa sababu ule mchongo kwanza mimi nakumbuka kwanza ile video ambayo yenyewe umeona, au sio? Kwa sababu katika kuingiza sauti ilikopo kuna ugumu ambao ulikuwepo, au sio? Lakini ugumu zaidi ulitokea katika video. Video ujue ilitakiwa ipelekwe sehemu moja ambayo ni uwanja Fisi ambayo imefanyika ile video ni Tandale. Unajua uwanja Fisi ni sehemu ambayo wanaishi watu wagumu, kina Tibwili, Majanga, kina nani, au sio? Ni hatari. Kwa maana hiyo yeye alijiuliza wale watu ambao walikopo pale, ja, hii location ambayo mimi je nitawalipa hawa watu au vipi? Lakini wale watu wamekuja kutokana na mapenzi ya muziki wetu. Na baina pale pale kulikopo na watu wengine ambao wameelewa. Unajua kuna visu vile ambavyo vilikuwa vinaonyesha yale mapanga. Unajua yale mapanga watu wamekuja nayo, sio mtu useme tu kapewa hivi na vile si nini. Kuna wengine ile mtu tu alikopo nalo pale pale mkiunoni, baada ya kutokea location ile mtu akatokea tu huko huko alipokuwepo amelitoa lile panga. Na katika sehemu nyingine ambayo ilikopo ni ngumu, pale watu wanacheza kamari. Pale watu wanacheza kamari ujue pale kulitokea kama mtafaruku. Kwa maana hiyo pale mtu kama vile walipigana, ni umeona. Kwa hiyo vile vitu Professor J yeye alikopo anaviogopa, umeona, akaona da jamani, sasa hii kweli nitatoka leo huku, sio maeneo haya Tandale, sio. Lakini Professor J watu walimuonyesha ushirikiano, tukaishi naye mazingira yetu ya Uswahilini, na kama hivyo unavyoona Kazi Kazi, yani sio ambayo ni video ambayo inotamba na Uswahilini mpaka sasa hivi hakuna mtu anaweza kufanya video kama ile. Traveler, big up sana.
Tunaupeleka muziki wa singeli kwenda international. Acha kubeba mapanga majita, sema mapanga no. Ngoma hizi ndo zetu, ngoma za Swazi.
Oh yes, lakini bado tunaendelea kuzungumza na Sholo Mwamba na alisema kwamba yeye mziki wake wa Singeli uko tofauti sana na kina Manifongo na wengine ambao wanafanya Singeli. Akasema kwamba mziki wake ni bora zaidi, ndio maana hata Professor J aliweza kumtumia yeye akamshirikisha kwenye ngoma yake ya Kazi Kazi. Lakini pia kitu kingine kikubwa kutoka kwa Sholo Mwamba, yuko kwenye lebo ya Endless Fame ya Wema Sepetu. Pia alienda kuzungumzia hilo, anajisikiaje kuwa kwenye lebo kubwa kama ya Wema Sepetu na vitu kama hivyo hapo.
Nashukuru kwa wadau ambao wanasupport kazi zangu kama kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo tunashukuru sana kwa support ambayo inatoka, na tunaomba makastamala wengine watokee waendelee support muziki wa Singeli, kwa sababu muziki wa Singeli una vitu vingi ambavyo vipo katika muziki wetu. Kuna mdundiko, kuna simu dumange, kuna vitu vingi ambavyo ukiviweka basi unaonekana ni muziki ambao ni wa Kitanzania. Kwa hiyo tunaomba support yenu makastamala ambao mliokuwepo huko pembeni, muendelee support muziki huu wa Singeli. Weshikilia chini kwa chini mwendo wa Singeli.
Twende weka matia chini kwa chini mwendo wa singeli. Weka matia chini kwa chini cheza singeli. Weka matia chini kwa chini mwendo wa singeli. Weka matia chini kwa chini cheza singeli. We singeli.
Yes, lakini story ya pili ambayo tuko nayo leo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV inamhusu. Yes, huyu ni mwigizaji wa comedian nguli Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la Senga. Naamini watu wengi sana mtakuwa mnamjua Senga kwa sababu amefanya filamu nyingi sana nchini Tanzania. Moja wapo tu ikiwa ni ya Siwema ambapo amecheza fresh sana mle ndani. E bana, Senga ameenda kuwaponda wasanii wa comedian nchini Tanzania na kusema kwamba wengi wao sio comedian halisi bali wana act, yaani kwamba wanaigiza. Sasa sielewi kama ni njia ambayo inawafanya waingie humo au ni nini ambacho kinawafanya waingie humo. Okay, Senga huyo hapo bana anafunguka zaidi kuhusu comedian wa Tanzania amewaponda hao.
Wengi wao ni waigizaji, comedian ni wachache, ila wapo wachezeshaji comedy.
Unasema?
Wachezeshaji comedy, yani wewe mtu wa serious yule kunichezesha mimi ni kazi, lakini yule ambaye kuna mwingine, kwa mfano si nikufafanulie vipi kwamba kuna mwingine ni comedian really, yani ni pure kabisa. Mwingine ni yule ambaye anaweza kacheza na comedian. Mwingine ni mwigizaji ile yani movie kawaida tu, maisha ya kawaida, lakini sio kumfurahisha mtu. Lakini kuna mwingine anaweza kudeal na comedian.
Kwa hiyo hawa ambao sasa hivi ni makomedi nchini nguli wanafahamika na wanajulikana, unataka kuniambia kwamba wao ni sio komedia halisi au komedia halisi ni wachache?
Hapana, hapana. Wapo comedian really na wapo wengine ni wachezeshaji. Yani namba yake, kwa mfano naongelea hivi, kuna mfungaji na kuna anayesababisha mtu afunge. Unaona?
Kwa hiyo wengi ni wanaosababisha kufunga au wengi ni wafungaji?
Yani wengi ni wafungaji, wengine wasababishaji kufunga. Yani kwa mfano kuna mwingine naweza nikaongea na wewe mawili matatu hivi kidogo, hata nisipoongea nikakuchekesha ukacheka. Lakini mwingine anaweza kanisababisha mimi ndio nifanye watu wacheke. Lakini mwingine anaweza nikacheza naye, atasababisha mimi nisifanye watu wacheke, kunichezesha kwake sintafunga bao. Umenielewa? Yani huyu anaelewa kwamba hapa anacheza na comedian. Kwa hiyo yuko serious na yeye, lakini yeye hatacheza comedy. Anacheza yuko serious kabisa, lakini anacheza na comedian. Lakini mwingine hawezi kucheza na comedian. Kwa hiyo yule ndio anafanya mimi kucheza kwake mimi na yeye kunafanya mimi ni perform vizuri.
Nakushwalika ulishajipanga kuleta mfurugo, si ndio?
Bora unichezee mimi. Ukinichezea mimi lakini mwanangu nakuona kama yani unanitia kidole cha macho.
Kona ikamata gredi ya taifa ya umeme kwa mkono na ikamata tu pap.
Wewe grade ya taifa?
Mi gredi ya taifa.
Wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa wewe, wewe grade ya taifa.
Pembe utachanganyikana hapa.
Wewe grade ya taifa?
Kwa kweli comedy halisi bado, kwa sababu comedy nyingi zetu hapa Tanzania tunatumia zaidi maelezo. Unajua comedy nzuri kuna ile stand up, kuna ile kucheza mime, ile yani kufanya vitendo kimya kimya bila hata kuongea chochote, lakini watu wakacheka. Kwa asilimia kubwa tulio wengi unakuta wengine tunachanganya maneno na vitendo vinamfanya mtu afurahi, lakini mwingine anategemea sana maneno, lakini maneno sio ile ya international, kwa sababu ni ya lugha yetu ya Kiswahili. Kwa mpaka tena ufanye kutafsiri kufanyaje, kwa sababu sasa tunaenda na dunia inavyokwenda.
Unaweza vita?
Bila kiingilio sipigani. Mimi nina akili. Siko kama wewe. Miaka hii pigana kwa akili, watu waburudike na sisi tumefaidika.
Wewe muoga. Wewe muoga. Yaani bora ulivyoongea mambo ya busara.
Kama una manguvu sipigana na uchumi.
Uchumi kivipi sasa?
Pigana na uchumi kama una manguvu, unapigana na watu. Sasa na mtu bondia kwa mke wake, kutana na wanaume wenzie, anatafuta namna ya kuelekea Istanbul.
Unasema?
Goal kick.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umechukua time yako nini na kukaa na kuanza kuangalia mastori ya town na nini na nini na nini ambacho kime happen siku hii hapa leo. Eh bana, story ya tatu ambayo tuko nao siku hii hapa leo inamhusu, yes, mwigizaji pamoja na director wa filamu nchini Tanzania. Huyu anakwenda kwa jina la Haji Adam. Eh bana, Haji Adam amefunguka na kusema kwamba sasa hivi Mashabiki ndo wanaochukuliwa kuigiza kwenye filamu. Zamani ilikuwa ni kwamba waigizaji walikuwa wanaenda sehemu wanafundishwa. Kama tunakumbuka kwamba kulikuwa kuna kundi la Kaole ambalo lilifanya vizuri sana kipindi cha zamani, lakini juzi kati hivi naona lilirudi tena. Lakini tunaona kabisa kwamba waigizaji walikuwa wanafanya fresh na ni kweli watu walikuwa na vipaji tofauti na sasa hivi. So Haji Adam ameenda kufunguka na kusema kwamba sasa hivi watu wengi, wasanii wengi wanawatumia mashabiki kama waigizaji. Mimi si kwamba mtu akimwona msichana labda yuko vizuri, ana shape nzuri, mzuri, mashallah, Mungu amemjalia, so anaona kwamba huyu ndo anaweza akakaa sehemu fulani na akauza kwenye filamu. Au unakuta mwingine kwamba labda anaongea sana, au mwingine ana sauti nzuri, so anaona kabisa kwamba huyu mimi nikimweka pale nitaweza kuuza filamu zangu au ataweza kuuza kwenye filamu fulani, kitu ambacho sio kwenye filamu zetu za Tanzania. Na tunaona kabisa kwamba design kama filamu za Bongo sasa hivi zimeshuka. So tulipiga story na Haji Adam na alifunguka mengi kuhusu issue hiyo hapo.
Sisi tulivyoanza, kwa mfano mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa hizi filamu, hata Kanumba alinikuta. Mimi nimeanza kufanya filamu 2000, mwaka 2000. Yeye nafikiri sinema yake ya kwanza ilikuwa 2006 hivi ama 2008, kitu kama hicho. Tulianza sisi kupitia kwenye makundi na tukawa tuna zile ABCDs kwamba nifanyeje kuwa mwigizaji mzuri. Lakini baadaye sasa wakaingia watu ambao wao labda katoka kwenye model, katoka kwenye modeling, katoka kwenye misi nini, wale wakaanza kuondosha ule utaratibu ambao tulikuwa tukifanya zamani. Kwa hiyo tasnia inaangushwa na vitu vingi, kimoja wapo kama hicho, watu hawana mazoezi.
Okay, kwa hiyo umerudi pale pale kwamba zamani mlikuwa mna vipaji, lakini sasa hivi watu wanatumia uzoefu. Tumewachukua mashabiki kuwa waigizaji. Tumewachukua mashabiki kwa nini?
Tumewachukua washabiki kuwa waigizaji.
Na hakuna waigizaji halisi.
Sasa hivi hakuna waigizaji halisi. Yaani kama unataka kuwa mwigizaji, huwezi kukwepa aidha kwenda kwenye chuo kinachofundisha uigizaji ama kwenda kwenye kundi ambalo linafundisha uigizaji. Kwa maana kwenye lile kundi au kwenye chuo unakuwa na taarifa mgongoni mwako. Kwa hiyo wakati unapoigiza unajua sasa hivi nakosea, ama unavyoigiza unajua sasa hivi mimi napatia. Unakuwa na zile ABCDs. Yaani ni kama vile mtu ambaye hajasomea unesi afa akamchome mtu sindano. Inakuwa inakuwa ubabaishaji.
Oh yes, asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kutupa mashavu ya kutosha na kunifanya mimi hapa niweze kukupa wewe hapa mastori ya kutosha kabisa na siku yako iweze kwenda kuwa poa. Alright, right now bado ni time ya nini? Ni time ya cheche. Oh yes, leo tumetimba kwa producer maarufu kabisa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mona Gangster, producer au alikuwa anamsimamia Young Killer kipindi cha nyuma. So tuanze tukamcheki kila mtaani kwake.
The classic Money. Classic sound. Yo, so kila young ni kila uwezo tajeleza, na so kila sharobaro imeandikwa tafia muheza. Money.
Yaani Mona Gangster ni kijana ambaye yani tunampenda sana. Ikitokea tatizo lolote tunamfuata hapo, tunaongea naye, anatushauri. Kwa kuwa ni kijana ambaye tunampenda sana.
Yule anakuja anatuungisha sana hapa, afu yani hawi kama mtu mkubwa. Anachukua chakula anakula, afu vitu vyake vya chakula vya kawaida, sio kusema aonekane yeye mamtoni wa kawaida sana.
Na mshauri kwamba aongeze juhudi kama kijana, na pia mtaani kwetu kuna wizi, basi tuungane pamoja ili tuweze kumaliza hili tatizo.
Namshauri aendelee kuwasihi vijana waendelee kufanya kazi, wasio tu wanakaa mtaani kuvuta unga, sijui nini na nini. Kuna mambo kibao huku mtaani, wengine vijana wengi sana wanakunywa gongo, wengine wanavuta bangi, kuna mambo mengi tu yanatokea kuyafanya vijana huku mtaani.
Yaani kwa mfano kama hapa mtaani kwetu, sio kusema ana magrupu ya vijana wabaya. Vijana wengi wanahitaji maendeleo, wanahitaji awasaidie kimziki zaidi.
Anapenda yani kujishughulisha na vijana wa hapa karibu kwa kila kazi ndogo ndogo, vitu vingi tunafanya vyote.
Na kuna vijana ambao jiweze hawana pesa ya kuingia kurekodi, lakini wana vipaji vyao. Kwa hiyo nilikuwa nashauri labda afanyeje, aweke kistudio kidogo kwa ajili ya vijana wetu wadogo wa mtaani. Wanatamani sana kuwa na Mona karibu, lakini uwezo hawana.
Sema tuna vitu vingi ambavyo vinatupa changamoto kubwa katika mtaa wetu. Kwanza, kitu cha kwanza vitu vya usafi, alafu kitu kingine watu wa mtaa huu wa Kota tunakuwa ni kama hatupendani. Matatizo mengi yanakuwa yanatokea hapa na pale, ila tulikuwa tunaomba tu kwa mtu kama Mona ambaye ni kaka yetu, ndugu yetu, mtu ambaye kidogo kapiga hatua kuliko sisi, tungeomba kule anakokutana na wale watu wengine, watu wakubwa zaidi yake, aweze kutuombea mchango ambao utatusaidia sisi katika mtaa wetu kutoa vitu kama hivi, kero za uchafu.
The classic. Money.
Classic sound. Yo, so kila young ni kila uwezo tajeleza, na so kila sharobaro imeandikwa tafia muheza. Money. Classic sound.
Yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia asante sana kwa TTCL kwa kutupa mashavu ya kutosha kabisa, au sio? Na kunifanya mimi hapa bana niweze kukupa mastori fresh kabisa. Pia asante sana kwa Timeless Salon ambao wako pande za Mbamaga. Wafollow kupitia Instagram Timeless TZ, au sio? So right now bana ni time ya Hala 5.
Yo, my name is Jamal, producer ENewz, and kwa pamoja we are Team ENewz. Noma, mashuti yanaendelea. So zimebaki siku mbili tu kufikia finali za dance mia mia pale.
Oyster Bay, baby.
Noma. Utakiwi kukosa. Guest judge atakuwa ni King Kiba Ali Kiba.
Yeah.
Gudi, basi fresh ni time ya Hala 5. Sifanya kuongeza sauti ili shoutouts zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, Hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching ENewz. Naitwa Mfinanga, Hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, Hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame ENewz.
ENewz.